Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz ameamua kutoa exclusive juu ya mpango wake wa kuaga ubachela hivi karibuni na kutamka wazi ya kwamba yupo katika maandalizi. Hili limekuja mara baada ya kuulizwa swali alipokuwa akizungumza na mtangazaji kutoka Wasafi FM the MVP Lil Ommy kupitia mtandao wa Instagram, yani Insta Live au vipi, ndipo Ommy Dimpoz akaamua kusanuka na mchongo huu. Ommy amekaririwa akisema kwamba kila kitu hatua, nimeanza kufuga ndevu, unaenda step by step, hayo yote ni maandalizi. Lakini akiendelea kufafanua, Ommy Dimpoz alidai kwamba alikuwa akifikiria hilo swala karibia na Ramadhani hii, lakini akatafakari unaweza ukaoa haraka haraka kwa sababu unataka kupikiwa futari kisha ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Msikilize hapa Ommy Dimpoz akifunguka kuhusiana na mchongo wapo hivi.
Ah, huyu ni mtoto wa rafiki yangu, sio mtoto wangu.
Aha. Yule wa UK bado hakuja yule.
Yani mtoto wa Yule hayuko UK, yuko Spain.
Oh, ni Spain eh?
Yeah, yule hakuja.
Okay. Uliamua mwache kule.
Huyu ni mtoto wa rafiki yangu.
Kizazi sana. Ndoa lini yake?
Ah, inshallah tuombe Mungu. Ndio maana anasema kila kitu hatua. Nimeanza kufuga ndevu, umeona?
Mhm.
Eh? Kwa hayo yote ni maandalizi, unaenda step by step, unaanza kwenye ndevu.
Mhm. Mhm. Oh yeah. Mhm.
Manake hata ukienda kuposa, mashallah, kijana anajielewa, ukifika pale nini.
Mm.
Lakini sasa unajua nilikuwa nimefikiria hilo swala karibia na hii Ramadhani, lakini nikajiuliza hizi ndoa za Ramadhani
Hawakuoni na Mwaka huu. Mm.
unaweza ukaoa haraka haraka hapa kwa sababu unataka kupikiwa futari, kumbe ukauziwa mbuzi kwenye gunia, ukafika chuma hakipiki, wakati umelala kinakoroma kama jenereta.
Mhm. Eh,
Sasa kumrudisha sasa
eh. Kwenye mstari.
ndo mziki unapoanza, umenielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo mambo ya kuoa
Yeah. Lakini hilo wazo ulikuwa nalo mwaka huu eh.
kabisa, yaani katika vitu ambavyo nilikuwa navyo mwaka huu,
Mm. Mm.
cha kwanza kabisa ambacho mwaka jana nilishindwa kukifanya, lakini mwaka huu nikasema pia nitakifanya, ilikuwa ni kwenda umra.
Mm. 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 Oh, mashallah.
Umeelewa? Yani ilikuwa nataka kwenda umra kwenye ibada ya umra Saudia, umeelewa?
Mm, mashallah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwaka jana kwa bahati mbaya nilivyokuwa nimeenda kwenye check up yangu Ujerumani, kwa bahati mbaya nikapatwa kwenye majibu pale, wakaniambia inabidi nisubirie nifanyiwe check up ya lungs ya kwenye mapafu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea.
Mm. Mm. Mapafu mwaka huu.
Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama huu, yani niko airport najiandaa kurudi ili nije kuchukua visa ya Saudia kwa ajili ya kwenda Umra.
Mhm. Mm.
Unajua tumepitia mitihani mingi, lazima kidogo kiimani uende ukamshukuru Mwenyezi Mungu na nini.
Mm. Yeah. Yes.
Sasa
Yes. Mm.
nilivyofika airport ndo nikapigiwa simu na daktari, naambiwa bwana, inabidi urudi hospitali kwa sababu kuna kitu tumekiona, inabidi tukufanyie tena check up nyingine, ambako hiyo kwa muda wa huyu kijana hapa kidogo anataka unaona, kwa muda
Mm. Mm. Mm.
wa takriban wiki 3 nikakaa hospitali. Kwa hiyo mpaka Ramadhani ikaisha, ilinikutia hospitali ya mwaka jana, so ikabidi ya ile check up kwa sababu ilikuwa ni small operation ilifanyiwa,
Kwa ajili ya hiyo check up ya mapafu. Okay.
unaona.
Alright, hayo ni maneno ya Ommy Dimpoz kupitia Insta Live alipokuwa akizungumza na Real Ommy kuhusiana na mpango wake wa kuoa mapema sana mwaka huu hapa hivi. Lakini Ommy Dimpoz tumefahamu kwamba ni mtu fulani ambaye anakuaga sometimes hayuko serious kwa muda mwingi sana. So inaweza kutokea chochote na nini kama atakuwa serious, let's wait and see. Kama una maoni yoyote pia ni fresh kama utashare na sisi hapo chini kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media, ama kupitia platform zetu Instagram, Facebook and Twitter tunatumia @rickmediatz. Mimi naitwa Kid the Best, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm out here.